Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Ninayo furaha kubwa sana siku ya leo tena kuweza kuungana na wewe. Mungu wetu ameendelea kuwa mwaminifu. Mungu wetu ni mwema kila wakati. Masaa haya tena ninatamani tutafakari neno la Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Japhet Magoti. Popote pale ulipo, napenda nikualike sasa uchukue Biblia yako, uchukue notebook yako pamoja na kalamu ili tuweze kujifunza somo letu la leo ambalo Mungu ametupatia ili tuweze kubarikiwa na somo hili. Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema siri ya kufurahia baraka. Siri ya kufurahia baraka. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa wema wako. Asante kwa nafasi hii uliyotupatia ili tuweze kujifunza kutoka kwako. Na kushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kunitumia kulileta neno lako katika masikio ya watoto wako. Na leo tena ninaomba msaada wa Roho Mtakatifu ili niweze kulitambulisha neno hili kwa watoto wako. Ninaomba mimi nipungue na wewe uongezeke. Roho Mtakatifu awezaye kufunua siri zote za rohoni, ninaomba akanifunulie siri za kimungu ili niweze kulileta neno hili masikioni mwa watoto wako. Na yeyote atakayebarikiwa na neno hili, sifa na utukufu virudi kwako. Neno hili likawe ni uzima, neno hili likawe ni faraja, neno hili likawe ni kiongozi, neno hili likawe na maonyo, neno hili likawe na maelekezo pia. Ninaomba Baba unitumie sasa. Niko tayari kuruhusu Roho wako anene pamoja nami ili mimi ninene na watoto wako. Ndivyo ninavyokuomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa mtazamaji, siri ya kufurahia baraka. Kila mtu anapenda baraka. Hakuna asiyependa baraka. Hata wewe uliyeko hapo unapenda baraka. Neno baraka lina tafasiri nyingi sana. Naomba nikupatie chache ambazo zitaendana na somo letu la leo. Moja, baraka ni mafanikio. Baraka ni kustawi. Baraka ni kuongezeka. Baraka ni furaha. Baraka ni amani. Baraka ni promotion. Baraka ni maendeleo. Mungu alipomuumba mwanadamu alimbariki mwanadamu. Ukisoma pamoja nami kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 20 na mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Biblia inasemaje?
Biblia inasema Mungu akawabarikia,
Inasemaje? Mungu alipomuumba mwanadamu akawabarikia. Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia,
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
kiendacho juu ya nchi.
Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa baraka, akambariki. Ni mpango wa Mungu Wewe pamoja nami tuweze kubarikiwa. Ni mpango wa Mungu wewe pamoja nami tuweze kuishi maisha yenye baraka, na baraka inayotoka kwa Mungu inafurahisha. Ndivyo inavyosema kitabu kile cha Mithali sura ya 10. Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 22. Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 22. Biblia inasemaje?
Biblia inasema baraka ya Bwana
Inasemaje? Baraka ya Bwana hutajirisha,
hutajirisha, wala hachanganyi huzuni.
wala haichanganywi na huzuni ndani yake. Baraka ya Bwana inatajirisha. Baraka inayotoka kwa Mungu hakika inaleta utajiri, na hiyo baraka haiwezi kuchangamana na huzuni. Baraka inayotoka kwa Mungu haikupatii huzuni. Sasa kuna kitu ambacho natamani uweze kukifahamu leo. Kuna vitu viwili, kuna baraka na kuna mafanikio. Lakini somo letu ni hili, siri ya kufurahia baraka. Kuna baraka na kuna mafanikio. Mafanikio ni jitihada ambazo mtu anazichukua ili aweze kupata kitu fulani na hatimaye anakipata. Anapokipata anasema ya kwamba amefanikiwa. Lakini baraka ni zawadi ambayo mtu anapewa na Mungu wa mbinguni. Baraka inaleta furaha, lakini si kila mafanikio yanakuwa na furaha ndani yake. Si kila mafanikio yanakuwa na furaha ndani yake. Unaweza ukawa na mafanikio ya kuwa na gari, lakini ile gari isiwe na furaha ndani yako. Kumbuka, baraka ya Bwana hutajirisha, haichangamani na huzuni ndani yake. Baraka ya Bwana haileti huzuni, lakini mafanikio yanaweza kuleta huzuni. Unaweza ukawa na mafanikio ya ndoa, lakini ile ndoa isiwe na furaha kwenye maisha yako. Unaweza ukawa na mafanikio ya kuwa na kazi, lakini ile kazi ikakuhuzunisha. Unaweza ukawa na mafanikio ya kuwa na nyumba, lakini ile nyumba ikawa ndiyo mwiba katika moyo wako. Sasa ninachotaka leo ukifahamu ni hiki: jifunze kubadilisha mafanikio kuwa baraka. Mafanikio yakiwa baraka, hakika utafurahia baraka. Sasa utafanyaje ili kusudi mafanikio yawe baraka? Kuna mambo machache ya kufanya. Jambo la kwanza, katika kila mafanikio ulionayo, usiyatambulishe mafanikio, mtambulishe Mungu katikati ya mafanikio. Utakapompa Mungu nafasi ya kwanza kwenye kila mafanikio, mafanikio yatabadilika na kuwa baraka. Na ukisha kuwa na baraka, utakuwa na furaha. Ukisha kuwa na baraka, utakuwa na amani. Ukisha kuwa na baraka, hakika utauona mkono wa Bwana. Biblia inatuambia hivi kwenye kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 33. Mathayo 6 mstari wa 33. Biblia inasemaje?
Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme
Inasemaje? Bali utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Sasa watu wengi leo wanatafuta mafanikio, hawamtafuti Mungu ili Mungu awape mafanikio. Utakapompa Mungu nafasi ya kwanza, utapokea baraka. Na kama ulikuwa na mafanikio na yale mafanikio yakampa Mungu nafasi ya kwanza, Mungu atayabadilisha mafanikio yako na kuwa baraka yako. Na mimi natamani ujifunze siri ya kufurahia baraka. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo
Ndiyo, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwe.
kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mungu anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, lakini ili hayo mafanikio yawe baraka, inatakiwa roho yako ifanikiwe kwanza, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ya kwamba roho yako ikifanikiwa, mafanikio utakayoyapata yatakuwa ni baraka. Ndiyo hiyo ambayo Mungu anatuambia ya kwamba tafuta kwanza ufalume wake, ya kwamba mpe Mungu nafasi ya kwanza, mpe Mungu kila kitu moyoni mwako, na utakapompa Mungu kila kitu moyoni mwako, mafanikio yatabadilika na kuwa baraka. Na baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana inakufanya ustawi. Baraka ya Bwana inakufanya uongezeke, na hiyo baraka haichangamani na huzuni, haichangamani na huzuni. Mtoto wa Mungu, baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, baraka zilipotea ndani ya watu, lakini bado Yesu anatutaka tupokee baraka. Ni baraka zipi ambazo Yesu anataka tuzipokee? Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Inasemaje? Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote
aliyetubariki kwa baraka zote
za roho katika ulimwengu wa roho
za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
ndani yake Kristo.
Hebu sikiliza, ukitaka kufurahia baraka, iponye roho yako kwanza. Ukitaka kupata baraka ya Bwana, jambo la kwanza, moyo wako umchague Mungu wa mbinguni. Sasa leo dunia imebadilika. Watu wanatafuta mafanikio na wanadhani mafanikio ndiyo baraka. Hapana, mafanikio ni jitihada. Mtu yeyote anaweza kufanikiwa, lakini baraka inaletwa na Mungu wa mbinguni. Na mimi nataka wewe upate baraka. Yule mtoto uliyezaa, usiseme tu ya kwamba nimefanikiwa kuwa na mtoto. Ifike mahali useme nimebarikiwa kuwa na mtoto. Hiyo kazi ulionayo, usiseme ya kwamba nimefanikiwa kuwa na kazi. Sema ya kwamba nimebarikiwa kuwa na kazi. Na ili kazi yako iwe baraka, unatakiwa kazi yako kuiweka mikononi kwa Mungu. Utakapoiweka mikononi kwa Mungu hiyo kazi, utakapoyaweka masomo yako mikononi mwa Mungu, utakapoweka ndoa yako mikononi mwa Mungu, utakapowaweka watoto wako mikononi mwa Mungu, basi hivyo unavyoviweka mikononi mwa Mungu vinabadilika na kuwa baraka. Na vitakapokuwa baraka, vitakufurahisha, vitakupatia amani. Ewe mama unayenisikiliza, ninajua ya kwamba kuna mafanikio lakini yanakutesa. Wewe baba unayenisikiliza, ninajua ya kwamba kuna mafanikio lakini yanakutesa. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu, badilisha mafanikio kuwa baraka. Na ili mafanikio yako yawe baraka, roho yako Inatakiwa kufanikiwa kwanza. Maana yake unatakiwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Na ukishampatia Mungu nafasi ya kwanza, oh mtoto wa Kristo, utakuwa na furaha kwa kila kitu kinachopita mikononi mwako. Nasikiliza, Mungu akipewa nafasi ya kwanza, hautatumia nguvu nyingi kupata baraka. Mungu atakufungulia milango mwenyewe. Yeye atakufungulia milango mwenyewe. Yeye atakufungulia milango. Yeye ndiye atakaye kutengenezea faida. Yeye ndiye atakaye kupatia akili za kupata faida. Yeye Mungu ukishampa nafasi ya kwanza, baraka zitaonekana kwako. Na ndio maana anasema hivi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 28, mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Inasemaje? Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote
kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako
nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote,
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani,
juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujia
na baraka hizi zote zitakujia.
na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Zitakujia na utazipata. Ngoja nikwambie kitu, mtoto wa kwenda mbinguni. Leo kuna watu wanahangaika sana kutafuta mafanikio. Nataka nikwambie, badilisha wewe, mtafute Mungu kwanza. Utakapomtafuta Mungu, ukampa nafasi ya kwanza, ukaishi kwa kufata maagizo yake, baraka zitakujia, baraka zitakufata, utastawi pale ofisini kwako, utastawi, ndoa yako itastawi, watoto wako watastawi. Tatizo sisi leo wanadamu, Mungu tunamtafuta mambo yanapoharibika. Tunamtafuta Mungu pale ambapo huzuni inapoonekana. Wengi mambo yetu yakiwa yako sawasawa, tunampoteza huyo Mungu. Naomba nikwambie leo, wewe mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kumbuka wewe ni mtoto wa Mungu, na kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, baraka ni haki yako. Bwana asifiwe. Baraka ni haki yako. Hebu sikiliza, hupaswi kuishi kwa miujiza, unapaswa kuishi kwa baraka za Mungu. Unapaswa kuishi kwa baraka. Miujiza ni kwa wasioamini. Wanaomwamini Mungu wanaishi kwa baraka. Na wewe kwa sababu ni mtoto wa Mungu, omba kwa Bwana moyo wako, nami Magoti moyo wangu, umchague Mungu kwanza. Utakapompa Mungu nafasi ya kwanza, Mungu atakufungulia milango ya baraka. Mungu atakufungulia milango ya baraka. Ndivyo ambavyo Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 8 na mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 8 na mstari wa 9. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, lakini nitakaa Efeso mpaka,
Inasemaje? Lakini nitakaa Efeso mpaka Pentekosti,
kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa.
kwa maana nimefunguliwa. Hebu sema nimefunguliwa. Hebu sema nimefunguliwa. Huyo ni Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Hebu sikiliza, utakapompa Mungu nafasi ya kwanza, hautafungua mlango, utafunguliwa mlango, utafunguliwa baraka. Mungu atakuletea wateja kwenye biashara yako. Mungu atakuletea watu watakaobariki familia yako. Na ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Isaya 43. Isaya 43 na ule mstari wa 4. Isaya 43 na ule mstari wa 4. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani
Inasemaje? Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo
Kwa sababu umependwa na Mungu, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Unanielewa mtoto wa kwenda mbinguni? Hauna sababu ya kutumia nguvu, bali omba Mungu, moyo wako umchague Mungu. Moyo wako ukimpa Mungu nafasi ya kwanza, milango itafunguka, baraka zitakuja. Hebu sikiliza Ibrahimu. Unajua Ibrahimu alikuwa hafanyi kazi masaa 24. Unajua Ibrahimu alikuwa hafanyi kazi kwa nguvu kama tunavyofanya leo, lakini alikuwa tajiri mkubwa. Leo kuna watu anaamka mapema na anachelewa kulala, lakini ana madeni kila mahali. Yaani anaamka mapema, anachelewa kulala, lakini mambo yake yote hayaendi. Unajua ni nini? Moyo wake unatazama mafanikio, moyo wake haumtazami Mungu. Ibrahimu alimpa Mungu nafasi ya kwanza. Alimpa Mungu nafasi ya kwanza. Ndiyo maana mambo ya Ibrahimu yalikuwa yamefanikiwa. Ibrahimu alifanikiwa. Kwa nini? Moyo wake ulimchagua Mungu. Na ndio maana kuna maneno Mungu aliyasema kwa Ibrahimu. Aliyasema kwa Ibrahimu. Maneno yapi hayo? Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Hebu sikiliza maneno ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu aliamua kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Mungu anasemaje?
Malaika wa Bwana akamwita
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu
mara ya pili kutoka mbinguni,
mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni
akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani,
na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui.
na uzao wako utamiliki.
Unanielewa mtoto wa Mungu? Mungu anamwambia Ibrahimu, kwa sababu umekuwa wa thamani kwangu, kwa sababu umenichagua, umenipa moyo wako, umekubali hata kumtoa mtoto wako. Nilipokuambia mtoe mtoto ukamtoa, unatii maagizo yangu. Katika kubariki nitakubariki. Natamani hayo maneno ambayo Mungu aliyasema kwa Ibrahimu ayaseme na kwako pia, ayaseme na kwako pia, ayaseme kwenye biashara yako, ya kwamba biashara yako katika kuibariki nitaibariki. Mungu anasema nitanyanyua watu, nitanyanyua watu. Omba Mungu ya kwamba moyo wako umpe nafasi ya kwanza. Moyo wako ukishampa Mungu nafasi ya kwanza na Mungu akakupenda, oh, utanyeshewa mvua ya baraka. Utakuwa unaishi under God's favor. Utaishi chini ya kibali cha Mungu. Lakini kama Mungu hutampa nafasi ya kwanza, rafiki yangu, utateseka. Na kuna watu wanateseka. Na kuna watu wanateseka. Na kuna watu wanateseka. Hebu sikiliza. Dhambi ilipoingia, tumbo la mwanamke lililaniwa. Yesu alipokuja, tumbo la mwanamke lilibarikiwa. Leo utakapoamua kumpa Mungu nafasi ya kwanza, Hata uzao wa tumbo lako utabarikiwa, watoto wako watabarikiwa. Lakini Mungu usipompa nafasi ya kwanza, mtoto wa Mungu utateseka. Na kuna watu wanateseka, kuna watu wanateseka, kuna watu kila kitu akifanya hakiendi, kila biashara akijaribu haiendi. Unajua kuna watu hata usingizi hawapati kabisa. Yaani kuna watu hawapati usingizi kabisa. Anakwambia Magoti, shida zimenitawala. Sikiliza leo. Mungu anasema tazameni ndege wa angani. Je, sisi si zaidi ya hao? Kuna sehemu rafiki yangu, kama mambo yako hayaendi sawa, kuna sehemu unakosea. Na ni wapi hapo? Mungu hajawa namba moja kwako. Mungu hajawa namba moja kwako. Mungu akisha kuwa namba moja kwako, ukawa na imani kubwa na huyu Mungu na ukaisikiliza sauti yake, utaishi kwa baraka. Hautapambana na watu, hautapambana na watu, hautapambana na watu. Mungu atakupigania ye mwenyewe. Kwa nini? Utakuwa ni mtoto wake. Hebu jaribu tu kutafakari. Biblia inasema hivi, tulio wa dhambi tunaweza kuwapa watoto wetu vilivyo vizuri. Watoto wetu wakituomba samaki, hatuwezi kuwapa nyoka. Watoto wetu wakituomba mkate, hatuwezi kuwapa mawe. Je, si zaidi kwa Baba yetu aliye mbinguni? Rafiki yangu sikiliza, ukishamjua huyu Mungu wa mbinguni, hata maombi yako yatabadilika. Lakini kama hujamjua vizuri na kumpa nafasi ya kwanza, utapata tabu sana, utateseka, utateseka. Hebu sikiliza, Mungu aliwahi kumwambia Isaka, Mungu aliwahi kumwambia Isaka maneno haya. Ilikuwa ni kipindi cha kiangazi. Mungu akamwambia Isaka, kwa sababu ya baba yako Ibrahimu, lima, na utakapolima utapata mia zaidi. Ngoja nikwambie kitu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu anaweza kubadilisha yasiyowezekana kwako na yakawezekana ndani yako. Mungu anaweza kukutendea jambo wewe ambaye ulikuwa ni mtu wa chini kabisa, Mungu akakupandisha na ukawa mtu wa juu. Mungu anaweza kumbadilisha mme wako ambaye alikuwa ni huzuni yako na akawa furaha ya maisha yako. Mungu anaweza kuibadilisha ofisi yako kutoka mahali ambako ulikuwa unachukia ofisi na ukaipenda ofisi, pale utakapoamua kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Mungu anamwambia Ibrahimu, katika kubariki nitakubariki na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Ya kwamba Mungu akisha kuwa nafasi ya kwanza, hakuna adui atakayeingilia baraka zako. Hakuna adui atakayekula baraka zako. Na mimi nataka nikwambie, ukishamjua Mungu, baraka zote zitakuwa za kwako. Utapata baraka zote. Utapata baraka zote. Na hizi baraka ambazo naziongea leo, mimi nimezigawanya katika makundi makuu manne. Nimezigawanya katika makundi makuu manne. Baraka ambazo natamani Mungu akupatie. Baraka ya kwanza ni baraka ya kiroho, spiritual blessings. Baraka za kiroho, ya kwamba moyo wako utaungana na Mungu. Yaani kila kitu chako, kila kitu chako itakuwa ni Mungu kwanza. Itakuwa ni Mungu kwanza. Haya ndiyo maneno ambayo Yakobo aliyaongea. Akamwambia Mungu, ninaondoka hapa, utakaponibariki, Ukanipa chakula, ukanipatia na nguo, chochote utakachonipa kama baraka nitakurudishia 1 ya 10 kama zaka yangu, kama zaka yangu. Nataka nikwambie mtoto wa kwenda mbinguni, baraka ya rohoni, the spiritual blessings, ndio ikawe baraka ya kwanza kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, nipe baraka ya rohoni. Utakapopata baraka ya rohoni, utapata baraka zingine tatu zilizosalia. Utapata baraka ya afya. Hautaugua. Hautaugua. Magonjwa yatakuja, lakini Yesu atayaondoa. Hautatumia gharama kwenye matibabu. Yesu ni tabibu mkuu. Yeye atakuponya na utaponyeka. Utakuwa na baraka ya afya. Unajua kuna watu leo wanatumia pesa nyingi sana kwenye matibabu. Kuna watu leo magonjwa imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Na naomba nikwambie leo, cha kwanza, omba Mungu moyo wako uungane pamoja na yeye. Moyo wako uungane pamoja na yeye. Moyo wako ukishaungana naye, utapata baraka za kiroho. Hizi baraka za kiroho zitaleta baraka za kiafya. Utapata baraka za afya. Isaya 58 mstari wa 8. Isaya 58 mstari wa 8. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka
Inasemaje? Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi,
na afya yako itatokea mara,
na afya yako itatokea mara,
na haki yako itakutangulia,
na haki yako itakutangulia.
utukufu wa Bwana utakufuata nyuma uko.
Utukufu wa Bwana, hebu sikia, na afya yako itatokea mara. Ninakuombea Mungu akupe baraka ya afya. Mungu akupe baraka ya afya. Mungu awape watoto wako baraka ya afya. Mungu awape wazazi wako baraka ya afya. Utakapompa Mungu nafasi ya kwanza, baraka ya afya itakuwa ni sehemu yako, itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Baraka ya pili ni baraka ya kiuchumi. Baraka ya kiuchumi. Watu wengi leo hawana hii baraka ya kiuchumi. Mambo yao yamekwama, kila kitu kimeharibika, kila kitu kimeharibika, ana madeni kila mahali. Si unayenisikiliza, unapitia changamoto ipi ya kiuchumi? Unapita katikati ya changamoto gani ya kiuchumi? Unajua kuna watu mambo yao yamekwama. Niliwahi kutana na mtu amesoma hana kazi, amesoma hana kazi. Ninakuombea kwa jina la Yesu ukapate baraka ya kiuchumi, financial blessings, financial blessings, financial breakthrough. Bwana akakufungulie baraka ya kiuchumi. Chochote utakachofanya kifanikiwe. Biashara utakapoifungua ikafanikiwe. Mambo yako yaende, mambo yako yapandishwe. Na kuombea kwa jina la Yesu ukapate promotion. Unajua kuna watu, yani yeye mambo yake, cheo chake ni hicho hicho. Toka ameanza kazi leo ni zaidi ya miaka 10, yuko pale pale. Wanakuja watoto wadogo wanamuacha, watoto wadogo wanamuacha, wanaenda, yeye yuko pale pale. Rafiki yangu, ninakuombea baraka ya kiuchumi, baraka ya promotion, ukapate baraka ya promotion. Baraka nyingine ya nne ni baraka ya ulinzi.
Baraka ya ulinzi. Biblia inatuambia ya kwamba nuru ya Bwana itakufuata nyuma ikulinde. Utalindwa na Bwana. Utalindwa na Bwana. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Bwana asipoilinda nyumba, wakesha wafanya kazi bure. Ya kwamba you will be under God's protection. Hautakuwa mtu wa kuhangaika. Mungu atalinda watoto wako. Mungu atalinda magari yako. Mungu atalinda biashara zako. Mungu atalinda mashamba yako. Yaani utapata ulinzi wa mbinguni. Unajua malaika wameandaliwa kwa ajili ya kutulinda sisi. Sisi ndio watoto wa mfalme. Lakini leo kuna watu wanateseka. Ulinzi ukiondoka, amani inaondoka. Kuna mtu hapa hata ndoa yake hailindwi na Bwana. Anahangaika kila siku kukagua simu ya mpenzi wake, unahangaika. Omba Mungu amlinde mme wako, amlinde mke wako, akupe ulinzi hadi kwenye ndoa yako, upate ulinzi wa kwenye ndoa. Pale ambapo wanapojaribu watu kuingilia ndoa yako, wakute kuna uzio wa moto kutoka kwa Bwana. Bwana ailinde kazi yako. Pale wanapojaribu kutafuta kuharibu kazi yako, wakute kuna uzio, kuna ukuta uwakao moto kutoka kwa Bwana. Ninakuombea ufurahie baraka hizo, baraka ya kiroho, baraka ya afya, baraka ya kiuchumi, baraka ya ulinzi. Ninakuombea baraka hizo nne, mtoto wa Mungu. Utakapozipata, utamshangilia Bwana sana. Hebu jaribu kutafakari. Je, maisha unayoishi yamebarikiwa au yamelaaniwa? Hebu jaribu kujiangalia. Hebu jaribu kujitafakari. Maisha unayoishi hivi kweli yana baraka? Kwa sababu mwenye baraka ni mtu ambaye ana move, anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hebu jaribu kuangalia, we unaenda mbele au unarudi nyuma? Biashara yako inaenda mbele au inarudi nyuma? Je, ndoa yako inaenda mbele au inarudi nyuma? Ufanye nini sasa? Mathayo 15. Mathayo sura ya 15 na ule mstari wa 8 na mstari wa 9. Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 na mstari wa 9. Biblia inasemaje?
Biblia inasema watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Inasemaje? Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure,
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Unanielewa vizuri? Moyo wako umtazame Mungu. Moyo wako ukishamtazama Mungu, baraka zitakuja, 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 na zitakapokuja utazishangilia. Kwa nini? Baraka za Bwana zinafurahisha, hazichangamani na huzuni. Baraka za Bwana zinatajirisha, hazichangamani na huzuni. Nami nakuombea leo, omba kibali, omba baraka, mwambie Mungu ya kwamba ninaomba kuanzia leo moyo wangu uambatane na wewe, na kisha Baba nipatie baraka. Ngoja nikwambie kitu. Mungu alipomuumba mwanadamu hakutaka aishi kwa miujiza, alitaka aishi kwa baraka. Baraka ni haki yako. Mungu akupe baraka. Mungu akupe baraka. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Ndoa yako ikabarikiwe, watoto wako wakabarikiwe, mambo yako yakabarikiwe, chochote ufanyacho kikabarikiwe, kama vile Mungu anavyotuambia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kwanza. Ninapomaliza, sikiliza neno hili. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Zaburi sura ya kwanza Mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasemaje?
Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Inasemaje? Heri mtu yule. Neno heri ni neno aliyebarikiwa. Heri mtu yule asiyeenda katika shauri la wasio haki. Heri yule ambaye ameamua yeye kumchagua Mungu pekee. Heri, heri yule ambaye ameamua kumpa Mungu moyo wake, amekataa kata kata kuyafata mambo yanayopoteza. Heri mtu yule ambaye amesema ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno la Bwana. Heri mtu yule. Biblia inaendelea kusemaje?
wala hakusimama katika njia
Wala hakusimama katika njia
ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye,
ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo inayompatia furaha kutii maelekezo ya Mungu.
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Yaani yeye ameamua, huyu mtu ameamua kusema ya kwamba sitaki kusikia wanadamu wanasema nini, nataka kumsikia Mungu anataka nifanye nini. Sitaki kufata wanadamu wanachotaka, ninataka kufata kile ambacho Mungu anataka. Sitaki kufata yale ambayo dunia inayafata, ninaamua kufata yale ambayo Mungu anataka niyafate. Heri mtu huyo, heri mtu huyo. Biblia inaendelea kusemaje habari ya huyu mtu?
na sheria yake tafakari mchana,
Na sheria yake anaitafakari mchana na usiku.
naye atakuwa kama mti
Huyo mtu atakuwa kama mti
uliopandwa kando kando ya vijito,
uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki.
uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Kila alitendalo litafanikiwa.
Haleluya! Kila alitendalo litafanikiwa. Umenielewa mtoto wa Mungu? Ukisha amua kumpa Mungu nafasi ya kwanza, utakuwa kama mti uliopandwa katikati, kando kando ya kijito cha maji. Utazaa kwa wakati, mambo yako yataenda kwa wakati. Wakati ukifika utaolewa, wakati ukifika utapata watoto, wakati ukifika unapata kazi, wakati ukifika unapata promotion. Yani ukiamua kumchagua Mungu, my friend, utaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu ndani yako. Utaishi, utazaa kwa wakati, hautanyauka. Hautanyauka. Kuna watu wamenyauka, kuna watu wamenyauka. Hebu angalia maisha yako, hivi kweli yanaenda kwa wakati? Mambo yako kweli yanaenda kwa wakati? Mambo yako yanaenda kwa wakati? Hebu sikiliza, utajenga nyumba kwa wakati, utamaliza shule kwa wakati, kila kitu chako kinaenda kwa wakati. Ndio maana mahali fulani Daudi anasema, Baba, tufundishe kujua kuhesabu siku. Wakati najifunza hilo somo zamani, nilikuwa nadhani tunaongelea mambo ya kufa. Maana yake tafakari wakati unaoishi. Je, uko sawasawa na maisha ambayo Mungu anakusudia uyaishi? Umri wako unaendana na baraka ulizonazo? Hebu jaribu kuangalia watu wenye umri kama wa kwako. Angalia wanaishi maisha gani na we unaishi maisha gani. Ukiona huendi sawasawa na wakati, there is something wrong. Kuna mahali kuna shida. Na wapi hapo kuna shida? Moyo wako haujampa Mungu nafasi ya kwanza. Mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, wewe ukawe kama mti uliopandwa kando kando ya kijito, ukazae kwa wakati. Mambo yako yaende kwa wakati, mambo yako yaende kwa wakati, kila kitu kiende kwa wakati. Mungu akubariki sana. Ninaamini ya kwamba somo hili limekuwa mbaraka kwako mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo.
Siri za kufurahia baraka. Siri tuliyojifunza leo ni moja tu, kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Usiwe na hofu na haya maisha. Unajua kuna watu leo wanavunja sheria za Mungu kwa sababu ya hofu tu. Hofu tu. Hofu. Hebu sikiliza. Ukishatambua we ni mtoto wa Mungu, hofu itaondoka yenyewe na baraka zitakuja. Hautateseka, hautatumia nguvu. Bwana atakufungulia njia mwenyewe, atakufungulia milango, atakutoa hapa, atakuweka hapa. Utatoka hapa, utaenda hapa. Kuna siku moja nilikutana na mtu akaniambia ya kwamba yeye hajawahi kufanya interview. Yeye hajawahi kufanya interview. Yaani kazi hii ikiisha, anaitwa kwenye kazi hii. Kazi hii mkataba wake ukiisha, anaitwa kwenye kazi hii. Yaani yeye hajawahi kufanya interview. Na yule mtu anakwambia, Magoti, mimi chochote ninachokipata Mungu kwanza. Chochote ninachokipata Mungu kwanza. Muda wa kusali ukifika, naenda kusali. Muda wa ibada ukifika, naenda kuabudu. Yaani yule mtu alinisimulia, na kweli maisha ya yule mtu ni maisha yaliyobarikiwa sana. Naomba nikutie moyo leo, rudi kwa Mungu. Rudi kwa Mungu. Ninasukumwa nikusomee mstari hii hapa michache, alafu tuombe. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 26 mpaka 33. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, waangalieni ndege wa angani,
Inasemaje? Mungu anakuambia hivi, angalieni ndege wa angani,
ya kwamba hawapandi wala hawavuni
hawapandi wala hawavuni
wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni
wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu, tena sikiliza Biblia inavyosema, Baba yenu wa mbinguni anawalisha hao.
huwalisha hao. Ninyi je,
Je, sisi, mimi na wewe,
si bora kupita hao?
sisi je si bora kupita hao? Ya kwamba kama Baba yetu analisha ndege, anatakiwa atulishe sisi zaidi kuliko ndege. Je, sisi je si bora kuliko hao? Endelea.
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua
kujiongeza kimo chake hata
aweza kujiongeza kimo chake hata kipimo kimoja?
na mavazi ya nini kuyasumbukia?
Je, na mavazi ya nini kuyasumbukia?
Fikirini maua ya mashamba,
Angalieni maua ya mashambani jinsi yanavyomea, hayafanyi kazi wala hayasokoti.
jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote
Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote
hakuvikwa vizuri kama mojawapo wa hao.
hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo maua.
Basi ikiwa Mungu
Basi ikiwa Mungu
majani ya kondeni
huyavika majani ya kondeni yaliyopo leo
yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni,
na kesho hutupwa, je,
je, hatazidi sana kuwavika
hatazidi sana kuwavika nyie,
enyi wa imani haba?
enyi wa imani haba?
Msisumbuke basi mkisema,
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote
Kwa maana hayo yote
mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni
mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni
anajua ya kuwa
anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Bali utafuteni kwanza. Haleluya! Unanielewa mtoto wa Mungu? Kama Mungu anaweza kuyapamba maua, kama Mungu anaweza kulisha ndege, wewe ni zaidi ya ndege. Wewe ni zaidi ya hayo maua. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Mungu atubariki sana. Mungu afungue baraka kwenye maisha yetu, afungue baraka kwenye ndoa zetu, afungue baraka kwenye kila kitu chetu. Leo mimi pamoja na wewe, somo hili likatufanye kutafakari ya kwamba tunahitaji kumrudia Mungu ili baraka ziwe sehemu ya maisha yetu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umesema nasi siku ya leo. Ni kweli tunahitaji kubarikiwa, lakini kwa sababu ya dhambi mioyo yetu imeenda mbali, tumeshindwa kukupa we nafasi ya kwanza. Tumehangaika na mafanikio ya dunia hii, lakini hayo mafanikio yametutesa, yametuhuzunisha, yametupatia machozi. Leo tumeamua kuomba toba na kusema, Baba, tusamehe. Tusamehe kwa sababu hatukukupatia wewe nafasi ya kwanza. Hatukukupatia wewe nafasi ya kwanza. We are asking Father forgiveness from you, dear Father. Forgive us. Change our priorities from today. Tunaomba ukatubadilishie vipaumbele vyetu. The first priority must be God. Iwe ni Mungu. Iwe ni Mungu. Kipaumbele cha kwanza kiwe ni Mungu. Tutakapokupa we nafasi ya kwanza na kutii maelekezo yako na kuisikia sauti yako, Baba, utatumwagia baraka. Tunaomba tukawe watu wenye heri, tukawe watu tuliobarikiwa, tukawe watu tuliobarikiwa. Watuonapo sisi waseme ya kwamba hakika hawa ni wabarikiwa wa Bwana. Hawa ni wale ambao wanaishi chini ya msaada wa Mungu. Hawa ni wale ambao wanaishi chini ya kibali cha Mungu. Baba, tunaomba baraka zako zije kwenye maisha yetu, na chochote utakachotubariki kikafanye kazi yako pia. Tukubali kukurudishia wewe zaka na sadaka. Mioyo yetu iungane pamoja na wewe. Asante kwa sababu umesikia. Ndivyo tunavyokuomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji, ninakutakia baraka za Bwana. Wewe ni miongoni mwa wale mnaosaidiwa na Mungu. Kwako Mungu ni Ebenezeri, hata sasa anakusaidia. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.